Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimu salihat wa birahmatihi tanzilu rahmat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil azmi wathabat. Amma ba'du, fayaqulu alhaq subhanahu: qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada ila akhir al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kuomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa tumekusanyika katika kikao ambacho kwamba ni kitukufu, kikao ambacho kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka, na malaika wanaposhuka wanakuwa ni wenye kutuombea dua, na dua za malaika huwa zinakuwa ni mustajab. Lakini pia kama mashekhe waliotangulia kusema kwamba kuna lengo la muhadhara kama huu, miongoni mwa malengo ni watu kukumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu kukumbushwa mafundisho aliyetufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika dakika hizi ambazo kwamba chache, katika dakika hizi chache twapenda kuzungumzia umuhimu wa mtu kuwa na maandalizi ya safari, kama mashekhe alivyosema, mwenyekiti alivyosema Al-Akh Sheikh Muhammad Shovi, kwamba kuna moja katika sisi, yani moja katika mashekhe, masiku yaliyopita tulikuwa naye na tulikuwa tukifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya jana akawa ni mwenye kumukhtar, akawa ni mwenye kumchukua. Hivi tunavyozungumza kwamba Sheikh Luqman hatuko naye, na yote haya ni ule mlango ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuandalia pale alipotuambia katika Al-Qur'anul Karim, akituambia qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul, sema ewe Mtume Muhammadin, innal mauta, hakika ya mauti, alladhi, mauti ambayo kwamba tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti ambayo kwamba mnayakimbia, hayo mauti ambayo kwamba mtu anapokuwa mgonjwa anafanya ijtihadi, basi Mwenyezi Mungu anasema mulaqikum, huko mnapokimbilia ndipo mtakwenda kukutana na mauti kama hayo. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada, kisha mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha mtakwenda kupewa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu. Suala si kufa, kila mmoja atakufa, kila mmoja mlango huu atapita. Almautu ka'sun, mauti ni kas, wa kullu nasi sharibuha, na kila mwanadamu atakunywa. Suala yatakiwa uangalie ni namna gani ambayo kwamba mauti ya Yatakwenda kukukuta. Ndio moja katika watu wenye hikma akatuambia, al-uqalau arba, watu wenye akili ni watu sampuli nne. Watu sampuli nne ndio watu ambao kwamba wana akili. Mtu wa kwanza akasema, man bana kabrahu, ni yule ambaye kwamba ataliandaa kaburi lake, atalijenga kaburi lake, kabla an yadkhulahu, kabla hajaliingia, akawa na maandalizi yaliyokuwa mema, maandalizi ambayo kwamba yatampeleka kwenda kusalimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba atakuwa na maandalizi, tusemeni la ilaha illallah. Mtu wa pili ni man salla kabla an yusalli alayhi. Mtu wa pili, mtu mwenye akili, ni mtu ambaye kwamba atasali, atakumbuka ibada ya sala kabla an yusalli alayhi, kabla hajasaliwa. Wengi katika sisi ibada ya sala tumeitupa, lakini moja katika wanavyoni wanatuambia al-uqalau arba, watu wenye akili ni watu sampuli nne. Mmoja tumemtaja ni man bana kabrahu, ni yule atakayeandaa kaburi lake kabla an yadkhulahu, kabla hajaliingia. Lakini mtu wa pili ni man salla, ni yule ambaye kwamba atasali khamsu salawati kabla an yusallia, kabla hajasaliwa, kabla hujafa ukawekwa ndani ya tusi, ukawekwa ndani ya jeneza, kisha ukaswaliwa sala, sala ambayo kwamba la rukua wala sujuda, sala ambayo kwamba haina rukuu wala haina sujuda. Utakapokumbuka kuswali, basi wewe ni katika watu sampuli nne. Watu sampuli nne kama hao ndio watu wenye akili, na haya ni lazima tuelezane kwenye mihadhara kama hii, kwa sababu ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, mahali popote mtakapokuwa, basi yudrikumul mautu, mauti yatawapateni, hata kama mtakuwa katika ngome, mtakuwa katika ulinzi, utakuwa katika ikulu, ikulu ikawa na walinzi ambao kwamba ni mahodari, lakini siku ya kufa ikifika, malakul mauti atakuja, na wakati malakul mauti atakapokuja ataichukua roho yako na ataenda naye moja kwa moja, na wala hakuna kitakachokufaa, hakuna kitakachokunufaisha isipokuwa matendo yako yaliyokuwa mema, matendo yako uliyotenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu safari kama hii ni safari ya kila moja. Ndiye mashehe wakaamua kuandalia mihadhara kama hii, watu wakumbushwe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waweze kuombewa dua, watu wana matatizo, watu wana shida. Miongoni mwa sababu za mihadhara kama hii, sababu ya pili ni watu kuweza kupokea dua, dua kutoka kwa kijana Sheikh Sharifu, kijana ambaye kwamba ana kabuli, kijana ambaye kwamba amewasaidia watu wengi, na imekuwa ni bahati ambaye kwamba ni kubwa kijana kama huyu kufika katika mji kama huu, ili aweze kukutana na watu ambao kwamba ni waheri. Antumul akhyaru waltaqaitumul akhyar, nyinyi watu wema, na pia mmekutana na mashehe ambaye kwamba ni watu wema, wataombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliokuwa wagonjwa waweze kupona kwa haraka, wasiokuwa na kazi wapate kazi za kheri. Hizi zote zinaendana na watu kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala, kijana Sheikh Sharifu, zoezi la kuombea watu, zoezi la kufanya dua, zoezi kama hili litaendelea. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibuni, niombeni nami nitawapeni. Kupitia muhadhara kama huu wa kijana Sheikh Sharifu, tuweze kusafisha mioyo yetu, tuweze kuhudhuria kwa wingi, tuweze kuwachukua wagonjwa wetu, tuweze kuleta familia zetu, kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala, ukabahatika akakuombea dua, basi wewe utakuwa umefaulu. Baada ya kwamba umefaulu, pia utakumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda tukiangalia suala la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala kama hili watu wengi wameghafilika nalo, watu wamejisahau, watu wana matatizo. Mtu ana matatizo lakini amesahau ni nani aweze kumshtakia matatizo yake. Ukakuta mtu ana matatizo anamweleza rafiki yake, kumbe kuna yupo ambaye kwamba anahitaji kushtakiwa, anaondosha matatizo, anafanya mambo yanakuwa mepesi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia uduuni astajib lakum, niombeni nami nitakuwa ni wenye kuwajibu. Miongoni mwa kumwomba Mwenyezi Mungu ni mambo mengi, kila mmoja ana matatizo yake. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba wanavyuoni watuambia, Al-Imamu Ibn al-Jawzi anatuambia miongoni mwa vitu vilivyompata alafu akapata matatizo, anasema maritu fi Makkata, mimi niliugua, nilipata homa kali nikiwa katika mji wa Makka. Falam ajidu atibaa wala dawaa, sikupata tabibu wala sikupata dawa ya kuweza kunitibia. Akasema fa akhadhtu maa, nikachukua maji. Nilipoyachukua maji kama yale, alipoyachukua maji kama yale, akaweza kuyasomea Suratul Fatiha mirara. Ina maana akasomea mara ya kwanza, akasomea mara ya pili, akasomea mara ya tatu, mpaka ilipofika mara saba. Anasema nilipoyasomea ile maji kisha nikanywa tama moja. Baada ya kunywa, anasema nikasikia kuna vitu vinatoka katika mwili wake, ile hali ya ugonjwa imeondoka, ile hali ya dhiki imeshaondoka, kwa sababu ya kutumia maji, maji ambayo kwamba kila moja anayo, kila moja nyumbani kwake yanapatikana, lakini hatujui umuhimu wa kwamba ahamiyatul ilaji bil ma'i, hatujui umuhimu huo. Ndio kijana Sheikh Sharifu katika matangazo mkaambiwa kila moja aje na chupa yake ya maji, kwa sababu maji yana siri kubwa. Hayo maji ukiyafanyia kisomo, maji kama hayo utakwenda kuona maajabu makubwa, maajabu kama hayo. Lakini wewe lazima ujitathmini pia, unanitazama, unaweza ukachukua maji kama hayo ukafungua kisima chako ukaanza kuyasomea wewe kama wewe, lakini wakati unayasomea maji yako, hebu jaribu kujichunguza, jaribu kujiangalia wewe ni nani, chakula chako unachokula ni kipi, mavazi yako uliyovaa ni yapi, maneno unayozungumza ni yapi, kwa sababu unaweza ukachukua maji na ukafanya kisomo, lakini usione muujiza wala usione chochote, kwa sababu wewe ulimi wako ni mchafu, ulimi wako unasengenya, ulimi wako unatukana, ulimi wako unafitinisha, ulimi wako unakula vitu vya haramu. Hata kama utasoma dua ukapitia ulimi wako huo, huwezi kujibiwa, kwa sababu ulimi wako ni mchafu. Ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye muda wake mwingi ukimwona amekaa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa manane wewe umelala, yeye hana tabia kulala, hawezi kulala zaidi ya masaa 2. Muda wake mwingi anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni bahati ambayo kwamba ni bahati kubwa ambayo kwamba mmeipata ujio wa kijana kama huyu. Kikubwa ni tusafishe mioyo yetu, kikubwa tukubali, tusije tumekuja kujaribu. Kama Al-Arsha Hussein amesema kuna watu wamekuja kujaribu, acha na mimi nikajaribu. Ni kweli utakuwa umepata hasara, wenzio watafanikiwa kupitia maji haya hayo uliyokuja naye, kupitia kutenga muda wako kuja hapo. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu atakwenda kukubadilishia matatizo yako, lakini kutokana na nia uliyokuja nayo, kwa sababu hakuna kitu chenye kuzingatiwa kama nia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in.
Ma nawa, hakika kila kitu kinazingatiwa nia. Ikiwa umeondoka nyumbani umekuja kwenye muhadhara, basi isahihishe nia yako, njoo kwa ajili ya Mungu, njoo kwa ajili ya Mtume, njoo kwa ajili ya mawaidha, utapata makubwa. Lakini ikiwa umeondoka nyumbani kwa sababu unajua kuna mtu atakuja kukubishia shembelecho Sheikh Hussein sijui Muha, kwamba ni time za Muha, kwa itabidi niende kwenye muhadhara, akija asinipate, huwezi kufanikiwa kwa sababu lengo lako ni kumkimbia Muha. Utakaa hapa, wenzio wenye nia safi waliokuja kwa ajili ya Mungu na Mtume na kusikiliza mawaidha watafanikiwa, watapona, watarudi mpaka muhadhara ikiisha, maisha yao yamekuwa ni maisha mazuri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nia zao ni nia ambazo kwamba ni safi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho anachokitaka. Mwenyezi Mungu anataka mioyo iwe safi, mioyo iwe ina husnu dhani, ina dhana iliyokuwa nzuri. Huwezi kuja kwenye muhadhara ikiwa wewe ni mchawi umekuja kwenye muhadhara, achana na hiyo. Umekuja katika muhadhara, moyo wako una husna, moyo wako una chuki. Yani umekuja kwenye muhadhara, pengine kuna mtu huelewani naye, yeye akikaa kipembe hichi, wewe utakaa kipembe hichi, lengo msiweze kukutana, utakuwa unakosea. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanadamu wote ni watu wa kukosea, na mzuri ni yule ambaye kwamba anarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia. Ikiwa moyo wako ni mchafu, kabla ya shekhe hajaingia, usafishe moyo wako, mwambie Mwenyezi Mungu, ni kweli nilikuja kwa lengo hili na hili, lakini bado hujachelewa. Safisha moyo wako, utakwenda kuona makubwa kupitia dua ya kijana Sheikh Sharifu. Miongoni mwa dua ni watu ambao kwamba maisha yamekuwa magumu. Leo kila umuonaye maisha yamekuwa magumu, yaani huyu akikuhadisia unaona kwake imezidi, na huyu akikueleza kullu man fi kauni yashku dahra, kila mmoja anashtakia ulimwengu. Kwani ulimwengu ni nini? Kumbe tatizo unalo wewe, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao kwamba watu hawapendani, mapenzi hakuna tena, hakuna kuhurumiana. Ndipo Mtume Muhammadin, kina mama huku siwaelewi tu, Mtume Muhammadin kwa sauti ziko sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujilinda kwa maneno ambayo kwamba atasema a'udhu bikalimati llahi tamma, akajilinda na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia. Na yeye alikuwa akifanya hivi, kana yuawidhu al-Hasan wal-Husain, alikuwa akiwasomea maneno haya wajukuu wake wawili Hasan na Husain wakati wanapokwenda katika kusoma ilmu, wakati wanapokwenda kucheza na watoto wenzia, anawasomea maneno haya, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Maneno haya alikuwa akiyasoma sana, kwa sababu anajua walimwengu na binadamu wa leo wamekuwa ni wabaya. Anaweza akakuangalia tu kwa jicho, basi ikawa usharibu maisha yako, maisha yakawa ni magumu. Kumbe kitu ambacho kwamba ni kidogo umejisahau ni kujilinda na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia muhadhara kama huu, watu watakwenda kufunguka, watu watakwenda kufanyiwa makubwa. Miongoni mwa makubwa ni suala la dua. Jamani, dua ni katika vitu ambavyo kwamba ni muhimu. Ndiyo Mtume akatuambia addu'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Mu'min anapokuwa na matatizo, silaha yake ni dua. Lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu kwa dua. Una shida, haupati mtoto, rudi kwa dua kwa Mwenyezi Mungu, na ufahamu ya kwamba kuna watu waliopewa mtoto kupitia dua kama hizo, akiwemo Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Alaji Zakaria. Zakaria alikuwa hajabahatika kupata mtoto, lakini masiku yalivyokuwa yanakwenda, Nabii Alaji Zakaria Shaiba, ee Mwenyezi Mungu, inni wahana al-azmu, mimi mwili wangu umesha nguvu, yani ashakuwa mtu mzima, lakini washtala rasu shaiba, kichwa changu kimeenea mvi. Ya Rabbi, sijabahatika mtoto, naomba unipe mtoto, mtoto ambaye kwamba ni mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya maombi kama haya, Mwenyezi Mungu akawatuma malaika, malaika wakaenda kumbashiria Nabii Allahi Zakaria, wanambashiria bighulamin halim, wanambashiria mtoto ambaye kwamba ni mwema, mtoto atakayekuwa kuja kuwa mtume. Nabii Allahi Zakaria anawauliza wale malaika, nitapata vipi mtoto hali ya kuwa mke wangu ashakuwa mtu mzima, ile edi na umri wa kuzaa kwake ushakatika? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, malaika wanamwambia Zakaria, sisi Mwenyezi Mungu ndo ametutuma tuje tukubashirie mtoto, mtoto ambaye kwamba jina akapewa kutoka mbinguni. Mtoto kama huyo muite Yahya, na mtoto kama huyo atakuwa ni mtoto mwema. Mimi na wewe wakati tunapoomba pia takiwa tuombe mtoto aliyekuwa mwema, kwa sababu watoto tunaomba watoto, lakini watoto kama hawa baadaye wanakuja kubadilika, wanakuja kutuliza, wanakuja kutububujisha machozi, lakini kumbe shida ni wewe mwenyewe ukuomba mtoto aliyekuwa mwema. Miongoni mwa kupata mtoto aliyekuwa mwema, umuhimu wa dua, hata wakati wa jimaa uko na mke wako, uko na mmeo, ndio tukawekewa dua. Dua kama ile utakapoiomba ikabahatika katika tendo la ndoa kama lile, mkapata mtoto, yule mtoto atakuwa amehifadhika na sheitani. Mtoto atakuwa na sikio la kusikia hata atakapokuja kuwa mkubwa. Lakini maal asaf, masikitiko ni kwamba wazazi tunaghafilika. Wazazi wengi si wa kiume wala wa kike. Alafu dua hii jamani, dua hii mwanamume lakini pia na mwanamke, yaani dua hii mwanamke asome na mwanamume asome, si kwamba mwanamume tu, hapana. Wewe soma pia, ikiwezekana mkumbushe mwenzie, mwambie kabla ya kuingia katika zoezi letu, basi tuweze kuleta dua ili Mwenyezi Mungu akikadiria, akiweza kutujalia tukapata mtoto katika tendo hili, mtoto awe na usikivu, mtoto amtambue Mwenyezi Mungu, mtoto awe ni mwema. Steji ya kwanza ya kumwandaa mtoto ni kusoma dua wakati wa tendo la ndoa. Lakini jambo la pili miongoni mwa kumwandaa mtoto ni kumchagulia mama aliyekuwa mwema. Lazima umwangalie yupi atakuwa mama wa familia yangu, mama wa mtoto wangu, kwa sababu yule mke wako unayemua, ukimuoa kwa ajili ya uzuri hakuna dini, ile dini ama ule uzuri utamalizika. Mwanadamu alivyoumbwa, mwanamume au mwanamke, jinsi anavyozidi kukua, anafikia eji fulani, lakini anapokuja kupata mtoto wa kwanza, kama ni mwanamke, lakini pia kama ni mwanamume, anazidi kupungua, anazidi kupungua ule uzuri. Ikiwa utakuwa umemuoa kwa ajili ya uzuri, uzuri ule unapungua. Ndio Mtume asema fadfar bidhati dini, mtafute mwenye dini. Yule mwenye dini atakukumbuka kukukumbusha dua wakati wa tendo la ndoa, lakini pia huyo atakayekukumbusha ni chaguo lako wewe mwanamume uweze kumchagua mwanamke mwenye dini. Lakini mwanamke mwenye dini baada ya kupata mtoto pia mchagulie mtoto majina yaliyokuwa mazuri. Majina na taathiri. Unakuta mtoto anaitwa Shida, maisha yake atahangaika sana. Mtoto anaitwa Tabu, utapata tabu sana. Mtoto anaitwa Sikujua, utajua mengi sana. Yale majina yana taathiri. Ndio hata Mtume kuna baadhi ya masahaba aliweza kuwabadilisha majina. Au anaitwa nani? Anaitwa fulani, akamwambia jina hilo halifai, watakiwa uitwe namna hiyo. Miongoni mwa majina watakiwa ite majina yaliyokuwa mazuri, majina ambayo kwamba kina Fatima wa kike, Abdallah, kina Sulesh. Ehe, ndio pia semeni la ilaha illa Allah. Usichukue Sulesh, chukua Sudes. Sudes na Sulesh, au sio? Namsema Sulesh.
Mpaka wewe na udhu ndio utamke ile jina. Kwa hiyo lazima uangalie majina yaliyokuwa mazuri, kwa sababu utakapompa jina lililokuwa baya, jina kama lile linaathiri. Majina ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana tuzingatie. Kupitia muhadhara kama huu, shekhe atakwenda kuwasaidia mambo mengi sana watu ambao kwamba wana usiku wanalala hawalali, watapata dua na insha Allahu taala watakwenda kulala. Watu ambao kwamba maisha ni magumu watapata dua kupitia kijana Sheikh Sharifu. Wallahi wa billahi wa tallahi, biidhni subhanahu wa taala maisha yatabadilika. Kikubwa amua kujitoa, njoo kwenye muhadhara, mchukue jirani yako, chukua familia yako. Wakati ile dua inapofanyika, nyote muwe mmehudhuria, muweze kuitikia dua kama hii, na dua kama hii itaongozwa na kijana Sheikh Sharifu. Mwanzo nimesema hata kama utajiombea mwenyewe, kama una balil insanu ala nafsi basira, unajua ulimi wako ni mzuri, hauli kitu cha haramu, hautukani, hausengenyi, vazi ulilovaa hujahongwa, chakula unachokula chakula cha halali, ukiinua mikono Mwenyezi Mungu atakujibu. Lakini wewe ulimi wako mchafu, vazi la haramu, chakula cha haramu, huko unapokwenda mambo yote ya haramu, hata ukiinua mikono huwezi kujibiwa dua, kwa sababu wewe mwili wako mzima wewe ni mchafu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka watu katika daraja tofauti tofauti. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita moja katika sahaba wake, alimuita Sayyiduna Umar. Alipomuita Sayyiduna Umar akamwambia Sayyiduna Umar, mimi ninakuhusia, miaka inavyozidi kwenda atakuja mtu kama huyo anaitwa Uwais al-Qarani. Huyu Uwais ukimwangalia ni mtu duni, ni mtu ambaye kwamba usiyomtarajia, lakini mtu kama huyo atakuja na misafara ya ngamia kutoka mahala amdadi Yemen, atakuja kutoka sehemu za Yemen. Wakati atakapokuja, basi wewe Sayyiduna Umari muombe Uwais al-Qarani aweze kukuombea dua. Tuseme ni la ilaha illallah. Hapa natakiwa ujiulize, Sayyiduna Umari ni katika masahaba wa Mtume, tena kibaru sahaba, katika masahaba wakubwa katika Ahlu Sunna wal Jamaa, sahaba kibaru sahaba ni Sayyiduna Abu Bakar awalan, Sayyiduna Umar thaniyan, Sayyiduna Uthman thalithan, Sayyiduna Ali rabian. Hawa ni katika wale kibaru sahaba. Sayyiduna Umar anaambiwa na Mtume atakuja Uweso, atakapokuja Uweso mwambie akuombe dua. Wakati sisi tunaombea dua ya kijana Sheikh Sharifu, tufahamu kwamba ni wasia wa Mtume na masahaba walifanya. Mtume anamwambia Omari, Uweso akija mwambie akuombee dua. Sayyidina Omar ameenda mjua vipi? Anamwambia atakuja na misafara, yani kuja hapa atakuja na misafara. Misafara inapoingia Madina, Sayyiduna Omari anakwenda kuulizia, afikum Uwesu al-Qarani, katika nyinyi kuna mtu anaitwa Uweso. Misafara inaingia, hakuna, hakuna. Yauma min ayami, siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu, anauliza afikum Uweso, anasema naam, ana Uwesu al-Qarani, mimi ndio Uweso. Sayyiduna Umar anamwambia yule Uweso, ausani Rasulullah, amenihusia Bwana Mtume uweze kuniombea dua. Semeni la ilaha illallah. Uweso anashangaa, Uweso anamwambia wewe ni sahaba wa Mtume, wewe umekaa na Mtume, wewe umeishi na Mtume, kwa nini Mtume asingekuombea dua mpaka akuelekeze kwangu? Sayyiduna Umar anamwambia mimi sina majibu ya kukujibu, lakini ni wasia nimehusiwa na Bwana Mtume, atakuja Uwesu al-Qarani na atakuja na misafara kutoka sehemu za Yamani. Uweso kama huyo sifa yake kubwa Alikuwa akimtendea wema mama yake. Akamwambia, wewe humtendei wema mama yako? Akasema, hapana, namtendea wema, na hata nilishindwa kuja kuonana na Mtume kwa sababu Uwais al-Qarani ni katika tabi'in. Tabi'in ni wale waliomwona masahaba. Alikuwepo wakati wa Mtume, alitaka kwenda kuonana na Mtume, lakini mama yake mzazi alikuwa na utu uzima, hali ni ngumu, atamuachana nani? Ikabidi amtumikie mamake, lakini kumtumikia mamake akapata daraja kubwa sana, akawa na daraja ambayo kwamba Mtume alimtambua hali ya kuwa hawajakutana naye. Ndipo akamuhusia Sayyiduna Umar, mwambie akuombee dua. Uwais al-Qarani alipoambiwa kwamba ni Mtume amesema, akainua mikono akamwombea dua Sayyiduna Umar akiwa kama khalifa wa Uislamu, akaombea dua. Baada ya kumwombea dua, kumbuka wakati huo kiongozi alikuwa ni Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar akamwambia, kwa nini nisikuandikie barua nikupeleke katika moja wa magavana wangu, mmoja wa viongozi aliowatayarisha huko? Ukifika kule kwanza akutambue cheo chako, lakini baada ya kukutambua pia akuandalie mazingira ambayo kwamba ni mazuri, akuandalie jengo ambalo kwamba ni zuri, yani ukae utulie, kazi yako iwe ni kuombea watu dua tu. Sayyiduna Uwais al-Qarani akamwambia Sayyidina Umar, nashukuru kwa hilo, lakini mimi nachokipenda, mimi napenda zaidi kuweza kuchanganyikana na watu duni. Sipendi labda nikae juu niheshimiwe, hapana, napenda kuchanganyikana na watu duni, tuishi nao, tule nao, tuaminiane nao. Napenda hivyo kwa sababu yule ambaye kwamba atajidogosha Mwenyezi Mungu atamuinua, na yule atakayejiinua Mwenyezi Mungu atamdogosha. Akamwambia Sayyiduna Umari, mimi naomba usiniandikie barua, acha mimi niende kama mtu wa kawaida, lakini lile ambalo kwamba Mtume amekuambia la kukuombea dua, basi nishakuombea dua, mimi naomba niendelee na safari zangu. Sahaba akaombea dua. Ikiwa sahaba aliombea dua, mimi na wewe kwa nini tusiombewe dua? Mimi na wewe kwa nini tusijibembeleze kwa Mwenyezi Mungu, tusijipendekeze kupitia kijana Sheikh Sharifu akaweza kutuombea dua, ili kama walikuwa kuna ugonjwa, ugonjwa kama ule uondoke. Kama kuna mtu amesubiwa na uchawi au sihiri, vitu kama hivyo viweze kuondoka kwa kupitia maombi. Lazima tujikurubishe kuweza kufanya maombi kwa wingi, kwa sababu maombi ndiyo dini yetu, dini ndiyo maombi. Kama Mwenyezi Mungu atuambia, ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakuwa ni wenye kuwajibu. Na Mtume akawa anaomba, Mtume akawa anafanya ibada. Hata siku katika masiku Mayahudi na Makuraish wamemkusanyikia Mtume, wamemkalia kikao, wanasema huyu Muhammad amezaliwa tunamuona, amekulia tunamuona, leo anadai utume. Wamekaa katika Daru Nadwa, nyumba moja kubwa sana katika mji wa Maka inaitwa Daru Nadwa. Wanaendesha vikao vyao, wanamjadili wamfanye nini Mtume. Wakawa na agenda zao tatu. Miongoni mwa agenda tatu za kumfanya Mtume ikapita moja, wakasema tuweze kumuua bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda katika agenda yao ya kumuua Mtume. Swali nyingine likatokea, ni nani wa kumuua Mtume? Kulikuwa kuna makabila 12 yanaishi katika mji wa Maka, ni makabila 12. Wakasema makabila 12 haya tutoe katika kila kabila kijana mmoja mwenye nguvu, mwenye mbinu za kivita, waende wakaizunguke nyumba ya Mtume waweze kummaliza. Wakachaguliwa vijana 12, wakaenda wakaizunguka nyumba ya Mtume. Walipozunguka nyumba ya Mtume, Mtume yuko ndani amelala, hajui chochote, yuko na Sayyiduna Ali. Sayyiduna Jibrili anashuka, anakuja kwa Mtume, anamwambia Mtume, inna Allaha yukriuka salam, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu. Jambo la pili, nimeambiwa nikupe habari, maadui washazunguka nyumba yako, wanataka wakuue, Lakini salamu nilizopewa, ujumbe niliopewa, unaambiwa usome dua. Yani kikubwa kitakachokusaidia dhidi ya maadui zako ni wewe kuweza kuomba dua. Na dua yenyewe akapewa mwongozo, akaambiwa usome sura Yasin. Suratu wangapi tunajua sura Yasin hapa? Vidole juu, usione haya. Inawezekana kwamba wengi tunajua sura Yasin, lakini hatujui sura Yasin kama ni kinga. Sura Yasin ni kinga tena kubwa. Mtume akaambia isome Yasin anzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Wakati ule Mtume anasoma ile dua, ameambiwa ashike pia na mchanga kwenye mkono wake, anasoma Yasin wal Qur'an al-Hakim, huku anaachia achia ule mchanga mpaka waja'alna min baini aydihim saddan. Wale maadui walipofikia hapo, wale maadui wakachukuliwa na usingizi, wakalala usingizi, usingizi ambao kwamba Mtume akaamsha tena achukue mchanga mwingine, akaanza kumnyunyuzia mmoja baada ya mwingine katika uso wake, akawanyunyuzia. Kisha Mtume akatoka salama salmini. Mtume alitoka kwa sababu gani? Alitoka kwa sababu ameomba dua. Kumbuka Jibril amekuja. Jibril ni katika amirul malaika, ndio kiongozi wa malaika. Mtume alipomuona katika Sidratul Muntaha, alipomuona Jibril lahu 600 janaha, alikuwa ana mawa 600. Jibril ana mawa 600. Ubao moja akifunua anafunika dunia upe, kama alivyomchukua mwezi 27 mwezi wa Rajab, mwezi tuliokuwa nao, akaenda nao mpaka akampeleka Miraj. Alikuwa na uwezo kumchukua, lakini hakumchukua wala hakuangamiza. Akamwambia yatakiwa usome dua. Hapo tunafundishwa mimi na wewe kwamba maadui wanapokuwa wengi, fanya dua. Maisha yanapokuwa magumu, mlie Mwenyezi Mungu. Wakati unapoona mambo hayaendi, yani usikae mbali na dua, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama dua. Jamani, dua ndio jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Maisha hasa mwanamama, yatakiwa uwe na tabia ya kuomba Mungu sana. Kama mwanamke mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Rabi'at al-Adawiya. Rabi'at al-Adawiya ni mwanamke ambaye kwamba ana mafunzo mazuri. Rabi'at al-Adawiya alikuwa halali usiku kucha, eti amelala? Hapana, lazima usiku ataamka aswali. Baada ya kuswali atakaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Rabi'at al-Adawiya anaamka usiku, anashika udhu, anasali. Baada ya sala anakaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataja, anamwomba Mwenyezi Mungu, walillahi al-asmaul husna fad'u biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Majina hayo akaomba ni majina ya Allah, ya Rahman wa ya Rahim, majina matatu. Ya Allah, jina ambalo kwamba kila mmoja anaweza kulitamka. Ya Allah, ya Rahman wa ya Rahim, majina matatu tu. Ya Allah, ya Rahman wa ya Rahim. Anayarudia rudia hayo majina siku katika masiku. Ameamka usiku, amesali, ameleta adhkari, baadaye usingizi ukampitia, akachukuliwa na usingizi. Lakini usingizi kama ule akawa ameghafilika kufunga milango ya nyumba yake. Wakaingia waizi, wakaingia majambazi, wakaiba, wakakusanya, wakafunga. Rabi'at al-Adawiya amelala, hana habari. Lakini cha ajabu, angalia Mwenyezi Mungu, ukiwa unamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuachi. Wale majambazi baada ya kufunga ile mizigo wameinua, wanataka kutwishana kichwani, wakisha kutwishana zile taa zinazima, taa zikizima milango inajifunga. Tuseme ni la ilaha illallah. Milango inajifunga, taa zinazima, akijitua taa zinawaka, mlango unafunguka. Yule bwana wakafanya mara tatu, mara ya nne wanasikia sauti ikitoka katika Katika nyumba ya Rabia al-Adawiya ikiwakemea wale majambazi, wakimwambia uturuku matawa, acheni vyombo vya mwenyewe. Kwa sababu gani? Fa inna alwaliya Allah, wali wa Mwenyezi Mungu, idha namat, wakati anapolala, basi fa inna maulahu la yanamu, Mwenyezi Mungu halali. Tusemeni la ilaha illa Allah. Shekhe yuko karibu anaingia, tusimameni ili tuweze kumkaribisha shekhe. Tusimameni kina baba na kina mama, tuweze kumkaribisha shekhe.
Insha Allah tusimame sote.